Grown-ups, they will be able to care for the environment.
Naam, katika taarifa ambayo inafungamana na hiyo ni kwamba wataalamu wa kilimo kutoka nchi za upembe wa Afrika chini ya mwavuli wa mamlaka ya maendeleo ya kieneo IGAD wameandaa mipango ya miaka 10 ya kupambana na njaa katika eneo hilo la upembe wa Afrika ambayo kwa sasa inaathiri zaidi ya watu milioni 63 katika eneo hilo. Mpango utakuwapo kwa kipindi cha mwaka cha hadi mwaka 2035. Mpango huo unalenga pia kuongeza thamani ya mazao na mifugo kupitia viwanda vya usindikaji, kupanua masoko ya bidhaa za kilimo na kutumia nishati mbadala ili kuimarisha uzalishaji bila kuathiri mazingira. Aidha, pia unasisitiza matumizi bora ya rasilimali na ushirikiano kati ya sekta za umma, binafsi, washirika wa maendeleo katika kupambana na njaa na umaskini.
We have been able to put a zero draft, and some of the key highlights is appreciating that region needs re-strategizing and repurposing of resources, which involves efficiency in use of resources, but also thinking about new sources of generating resources that would actually support the agri-food system sector.
Daktari Sylvia Henga, mtaalamu wa sera na usalama wa chakula kutoka IGAD, alisema kwamba ni muhimu sana kwa mipango hiyo kutekelezwa.
And also the appreciating that the sector doesn't just depend on production, where we look at the production resources like the fertilizers, the seeds and research, but going beyond to cover up the processing, the industrialization. Agro-industrialization is coming out very strongly.
Naam.